Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na tukikumbuka kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi, mwaka 2020, na vuguvugu la uchaguzi tayari lishaanza kuonyesha sura. Kwa hivyo sisi kama baraza la wazee tuna kila sababu ya kuzungumza na Watanzania. Kwa hivyo tumeona kuna baadhi ya mambo yametufanya tulazimika leo kuja kuombeni nyinyi ili tuweze kuzungumza na Watanzania. Kwanza kabisa katika mambo tutayozungumza ni zaidi yatahusiana na uchaguzi wa 2020 Oktoba. Hilo ndio tukua lengo letu kubwa na ndio maongezi yetu yote yatagonga huko, lakini kidogo yatakuwa na angle tofauti tofauti. Kwa kuanzia kwanza, sisi kama Watanzania wengine wote, ili kufanya uchaguzi wetu uwe amani na salama kabisa, tunaungana na Watanzania wote kudai tume huru ya uchaguzi. Hilo ndio jambo la msingi kabisa kuliko mambo mengine yote. Tunadai tume huru ya uchaguzi tukiamini kwamba sisi Chadema tunaamini katika amani na utulivu, na tunaamini kwa 100% sisi uchaguzi wa aina yoyote utafanyika hapa, sisi tunakwenda kushinda tu. Tutatoa sababu za msingi kwa nini tunajiamini hivyo. Tutatoa sababu, tutatoa mifano na kila kitu. Lakini tunachotaka sisi ni kwamba ili tushinde uchaguzi wa amani na utulivu, tunaoshindana nao wote siku wa kukabidhiana madaraka, tukabidhiane kwa amani na utulivu, mshindi atangazwe kwa amani na utulivu, ili nchi yetu ibaki katika amani. Kwa hivyo tunadai tume huru kwa sababu nyingi tu. Moja sababu kwamba tunataka amani na utulivu wa nchi hii, lakini sababu nyingine vile vile tunataka kuwaaminisha Watanzania wote kwamba sisi Chadema ndio tunaotafuta amani na utulivu katika hali yoyote, na ndio maana tunadai tume huru. Kama baraza la wazee tuchukue nafasi hii kuwapongeza sana Baraza la Vijana Tanzania, Amin Chadema, chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Pambale, kwamba kipindi hichi tunapozungumza wao wako mikoani na wana mpango wa kutembea Tanzania, mikoa yote ya Tanzania nzima, kuhamasisha vijana kudai tume huru ya uchaguzi. Tutumie nafasi hii kuwapongeza sana na waendelee na hilo. Sisi kama wazee vile vile tuna mpango wa kutafuta kila aina kuwahamasisha wazee wa Tanzania nzima kwa njia moja au nyingine kudai tume huru ya uchaguzi. Sisi Chadema hapo zamani tulikuwa tunadai tume huru ya uchaguzi, sasa hivi tunadai tume huru ya uchaguzi na tutaendelea kudai tume huru ya uchaguzi mpaka tutakapofika tutakapopata tume huru ya uchaguzi, ndio tutasita hapo. Lakini kama haijapatikana tume huru ya uchaguzi hatutokaa kimya, tutaidai tu. Tunaamini kabisa kwa asilimia kubwa tu kwamba chama tawala CCM hawakubali kabisa kutoa tume huru ya uchaguzi, lakini sisi bado tutaendelea kuidai. Na kwa nini hawakubali? Kwa sababu wanaamini 100% kwamba wakiweka tume huru ya uchaguzi hawatoshinda. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo ndio maana hawataki kuweka tume huru ya uchaguzi. Ile tume iliyokuwepo sio tume huru, ile ipo katika tangu mfumo wa katiba chama kimoja, tume ambayo inachaguliwa na mwenyekiti wa chama kinachotawala, ambayo ile. Kwa hivyo, na mmemsikia mwenyewe Rais Magufuli ameambia uongozi wa tume huru ya uchaguzi kwamba mimi ndio niliokuchagueni, mimi ndio nilokupeni magari, mimi ndio nilokulipeni mishahara, alafu ole wenu mumchague mtu kutoka chama chengine. Sasa hivi inadhihirisha dhahiri kwamba hakuna tume huru ya uchaguzi hapo, lakini wale ni watu ambao wanafata amri ya mteule wao ambaye ni mwenyekiti wa chama kimoja cha siasa hapa Tanzania ambayo ni CCM. Kwa hivyo hiyo ndio sababu moja tunaodai sisi tume huru na tuendelea kudai tume huru ya uchaguzi. Ninakuja hapa, najua wandugu waandishi wa Tanzania wote wanapenda kujua kwamba zimetokea chaguzi nyingi hapa.
Na tumefanyiwa figisu figisu nyingi sana sisi Chadema. Kama uchaguzi wa mwisho tu uliopita karibuni mwaka 2019, uchaguzi wa serikali za mitaa, tulidai sana tume huru na haikupatikana tume huru, na sisi tukashiriki uchaguzi. Lakini baada ya kushiriki uchaguzi mkaona iliyotokea. Hiyo tume iliyokuwepo ikawaingua viongozi wetu wote, wenye viti wetu wote wa serikali za mitaa wakaenguliwa kwa hofu, tunawoga kwamba hawawezi kushindana nao, kwa hivyo wakawaengua na sie tukatoka. Mnakumbuka tena nyuma, kabla hapo kulikuwa na chaguzi ndogo ndogo nyingi tu za wabunge, lakini sisi tukaamua kujitoa baada ya kusha kudai tume huru na kukuwa na tume huru, sie baadhi ya chaguzi tukajitoa. Sasa swala liko hapa. Je, safari hii Chadema kama mnadai tume huru, je, na kama tume huru haikupatikana mtajitoa hamjitoi? Najua hilo ndio swala lenu zaidi, hasa waandishi wa habari. Kabla hamjaniuliza tunajibu hapa. Safari hii tutadai kwa nguvu zetu zote, nimesema muda wote tutaidai tume huru, lakini kama hawakutupa tume huru tutaingia uchaguzi kwa namna yoyote ile na tume yao hiyo hiyo iliyokuwepo, na tunahakikisha tutashinda kwa tume hiyo hiyo na watatutangaza kwa tume hiyo hiyo. Kwa hivyo nataka Watanzania wote wajue sisi tunadai tume huru kwa ajili ya amani na utulivu wa nchi hii, lakini kama CCM wakikataa kutoa tume huru, safari hii haturudi nyuma, tutashiriki na tutashinda kwa 100%. Nitatoa mifano kwa nini nasema tutashinda na kwa nini CCM hawashindi. Sasa basi, sasa hivi labda nianze kutoa mifano kwamba kwa nini nasema tutashinda. Tuna vigezo vyote, tuna vielelezo vyote, tuna sababu zote za kushinda, sisi tutashinda. Kwanza kabisa, ili chama chako kishinde lazima umefanya mikakati maalum kuhamasisha wanachama wako, kukijenga chama chako kuanzia chini na kukiimarisha chama chako. Labda nikumbushe kitu kimoja tu. Katika uchaguzi wa 2015 Mheshimiwa Abdulrahman Kinana kuanzia mwaka 2013, 14, 15, kwa muda miezi 30, miaka miwili na nusu, alifunga kambi rasmi, alitembea nchi nzima, mikoa yote, wilaya zote, majimbo yote, mpaka vijijini kote kukijenga CCM. Alifanya kazi kubwa sana kusema kweli Mheshimiwa Kinana, na matokeo yake yote juu juhudi aliyofanya, mwisho wa siku 2015 katika uchaguzi CCM akaangukia kura milioni 6. Sisi tulipata kura milioni 8, lakini kwa sababu tume haikuwa huru, kura milioni 8 zetu wakachukua wao na wakachukua sisi. Nataka kusema nini katika hilo? Nataka kusema safari hii tutizame huyu katibu mkuu wao ambaye amechaguliwa katika awamu hii ya tano, Magufuli. Amefanya kazi gani? Amefanya kazi kama aliyofanya Kinana huyu? Hajakijenga chama kwa namna yoyote ile. Hajaenda huko vijijini, hajaenda chini, hajajenga chama huyu Bashiru. Kwa hivyo chama hakijajengwa, CCM haina watu. Anapita tu mitaani, anapita mijini na gari lake na full AC amejifungia na maskara na mlinda, akifika mijijini anapiga upatu pale. Haya jamani, nishakuja na kapu la mapesa hapa, kama kuna mamea mimi ndio mnunuzi, nishakuja. Ananunua mamea, ananunua wabunge, ananunua madiwani, alafu anaita waandishi wa habari, njooni waandishi wa habari, mtizameni mimi ndio mkatibu mkuu wa CCM, nishanunua wabunge hawa, nishanunua madiwani hawa, nishanunua mamea hawa. Kwa hivyo Chadema haipo, kwa hivyo CCM inakubalika. Sasa nawaambia Mheshimiwa Bashiru akajifunze kwa Kinana. Kinana ndio aliokijenga chama kile kikapata kura angalau milioni 6. Yeye hajafanya kazi yoyote. Kununua wabunge kwa kutumia pesa kodi ya Tanzania, kununua mamea wetu wa Chadema, kununua madiwani wetu kwa pesa cash, hicho sio kigezo kabisa cha kusema kwamba wewe una watu na sisi chama chetu kimedhoofika. Bado sisi tuko imara kweli kweli, kwa sababu sisi chama chetu tuna imani katika nguvu ya umma. Ndio maana tunasema sisi we are people's power. Sisi sio leaders power. Hapana, CCM tofauti yetu na CCM, sisi people's power, tuna nguvu ya umma. CCM wao ni leaders power.
CCM nzima hakuna mbunge, hakuna waziri, hakuna marais wastaafu, wote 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 wanaendeshwa na mtu mmoja, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Magufuli ndo anaogopewa katika chama kizima. Sasa kwa mantiki hiyo, ile sio hii ndio tofauti baina ya CCM na Chadema. CCM wanamuogopa Magufuli wote, mpaka marais wastaafu wanamuogopa Magufuli. Sisi hatuko hivyo. Sisi hatumwogopi mwenyekiti wetu, hatumwogopi katibu mkuu, haogopiwe kiongozi wowote hapa. Sisi tunawaheshimu sana sana People's Power. Hiyo ndio nguvu ya umma. Kwa hivyo Chadema tuna watu, CCM hawana watu. Tuna vigezo vingi tu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.